Wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, msipotuunga mkono tunavyowapiga spana watendaji wazembe na wala rushwa, msitulaumu wakati wa uchaguzi hali kuwa mbaya. Sasa tuambizane ukweli, kwa sababu nyinyi hamna ugomvi na mwananchi kwenye utumishi wetu wa umma. Tuwaombe tu chama mtusaidie kutupa taarifa sahihi, na kama hivi mnavyopita kwenye mitaa mnayoyaona hayaendi, mwambieni mkuu wa wilaya, mengine atakuja kwenye kamati ya siasa ya mkoa, mtapewa maelekezo. Mimi na kablasha lote la ziara aliyofanya mwenyekiti wetu wa mkoa kwa mkoa mzima. Kwa kila nikifika kwenye halmashauri unaangalia hiki chama kiliagiza, halmashauri kuu iliagiza hiki, iliagiza hiki, iliagiza hiki, iliagiza hiki, utekelezaji ukoje? Kwa hiyo naamini yale mtakayozidi kuyaibua na sisi mtatusaidia kuwabana watendaji wetu. Na kwa kweli tumedhamiria bila kuona haya. Acha waseme wasemavyo, nafahamu watendaji hao wengine ni wazuri, mnakutana nao huko, wanaweza kuwapa posho, unajua wengine wamesaidia mkapata viwanja, najua. Lakini kwenye hii kazi tulionayo mtanisamehe. Kwenye hii kazi tulionayo kwa kweli naomba tu mtanisamehe. Kwa sababu kuna mtu mmoja nilimchukua juzi hapo. Simu zilizokuja. Hapana, unajua huyo huyo. Sasa mimi ukisema hivi naanza kuchimba. Hii sauti yako ni sauti ya kupigania haki au nyuma kuna kumbe nyuma huku unakuja kupata taarifa wengine walikuwa wanashinda nao kwenye magari yao. Wengine walikuwa wanawatuma bwana nenda pale kanitengenezee mpango, anakuja na milioni 20 30 anampatia. Sasa ndio maana nasema ili uweze kuwa na tabia za kwangu lazima usiwe omba omba kwa halmashauri. Na kama nakumbuka siku ya kwanza wakati na ripoti nilisema msinitafutie viwanja, mimi ninavyo. Mimi nimeoa hapa miaka 12 na kuja Arusha. Kwa hiyo mwenyekiti anajua na wakwe zangu wako wapi. Ni sina sababu ya kuhangaika kujipendekeza. Acha nifanye kazi niliyopewa upendeleo na Mungu kupitia rais wetu, na niweke alama ya kumbukumbu kwa vizazi vijavyo kwamba inawezekana kusimamia haki na kumtetea mnyonge na kuhakikisha mkoa unasonga mbele. Baada.